December 2022, huku kwetu Mussa Banzi Fox. Disemba ni ya moto na tunamaliza mwaka kibabe. Mwamba huyu hapa anaitwa Giliwa, mcharaza malimba toka mji wa Kibwaya, aliyepiga mweleka wa mapenzi kwa binti wa kiongozi wa kimila Liwali Digalu. Binti anaitwa Walonge. Giliwa akapumbazika na ahadi za Walonge kwenda kutembelea mji ulioendelea enzi hizo, Malindi. Giliwa akasahau penzi lake la dhati lililomvuruga binti mpweke Milomo. Maskini Milomo aliingiza kichwa katika mtego wa kijana anayejua kulilia mapenzi, anaitwa Magole. Lakini mwisho wa simulizi hii, Magole anaambulia nguo za Milomo mtoni.
Tazama, unajitesa na unanitesa mimi kwa ajili ya Giliwa ambaye kashampenda mtu mwingine.
Magole, siwezi kurudisha moyo wangu nyuma. Kwa heri ya kuonana.
Hapana. No! Kama wewe unampenda Milomo, kuna mtu anampenda pia zaidi yako, tena kufa na kupona.
Kwa hiyo wewe umemuua Milomo wangu mtoni, si ndio?
Acha kunipandisha jazba, Giliwa.
Giliwa si chaguo sahihi. Unaona kama amemsahau Milomo, wewe je, atakukumbuka?
Kila kitu kiko wazi, kila kitu kiko wazi hapa. Huyu ni mpumbavu, huyu mjinga, eh? Amesahau Limba.
Mimi siko tayari kuchafuliwa hivi Giliwa. Mimi ni binti wa Liwali Digalu. Umeuvunja moyo wangu sana, umeuponda moyo wangu wenye pendo la dhati kwenye jiwe kubwa sana.
Kama huna uhakika na kifo cha mchumba wangu, na kuomba usikizungumzie.
Chipembe shangu ya kunogela pakaya shakuwakoma washawi mandini mwanditi mwakashoko ne nyambi wa nyambi mwana wa Shiruma nzukulu wa Zinowembe.
Mjukuu wa Jino Nyembe anakuja this December 2022, hapa hapa Mussa Banzi Fox. Usisahau kusubscribe na kubonyeza kengele ili uwe mtu wa kwanza kupokea ujumbe mara tu filamu mpya itakapowekwa hapa Mussa Banzi Fox.
Mbona una huzuni dadangu? Kuna nini kimetokea?
Joeli amekubali kumuoa Dorcas.
We, ametumia uchawi wake tena kumloga.
Sasa mzee Majengo atasema nini?
Baba hana usemi juu ya Dorcas, yaani amemgeuza gunia lake la mazoezi.
Yaani mama Biforogo amekubali binti yake Dorcas afanye aibu kama hiyo hapa kijijini.
Damu ni nzito kuliko maji, ndugu yangu Priscilla. Mama yako ndo kwanza na vigelegele amepiga Dorcas aolewe na mchumba wa ndugu yake Angella.
We mtoto, mbona shetani kiasi hiki?
Mimi na wewe nani shetani Dorcas?
Umemtorosha msukule, hujui asali zake, hujui asali zake, wakati mimi na wewe wote ni cheketu.
Mimi sio cheketu Dorcas. Cheketu ni wewe na mama yako Biforogo.
Hata wewe ni cheketu tu Priscilla, wewe ni mchawi. Aliyenusulika ni huyu mmoja mdogo wetu Lecho, kwa vile alichukuliwa na shangazi akiwa mdogo kwenda mjini kusoma.
Ho, kumbe ndo ilivyokuwa. Ndio maana mimi sio mchawi.
Ndiyo, sasa unashangaa nini? Na huyo dada yenu mnayempenda amenusulika kwa vile mama yetu Biforogo wakati anakutana na baba yenu mzee Majengo, mtoto wake Angella alikuwa binti mkubwa.
Sasa mnaongea hayo yote kwa faida ya nani?
Mama, mwambie mwanao Priscilla aniachie mtu wangu, vinginevyo anatafuta vita na mimi Dorcas mtimkavu.
Mimi ni Priscilla Moto, nipo tayari kupambana na wewe.
Unajivunia wewe profesa msokota rasta. Sasa tutaona ama zangu ama zako.
Tutaona. Kwenda zako, sikuogopi. Sijui Dorcas mti mbichi, sijui mti mkavu.
Dorcas mwanangu. We Priscilla mwanangu, Dorcas ni kiboko. Amenizidi hadi mimi nguvu za uchawi. Atakuua.
Mama, nakuahidi nitaukata mzizi wa fitina.
Nyumba ya mzee Majengo na Biforogo na mabinti zake inatisha.
Huu wimbo tumeutunga mimi na mme wangu kwa ajili ya rafiki yangu kipenzi Angella,
ambaye Mungu alimpenda zaidi siku kama ya leo. Ni siku maalum ambayo mchumba wake Joel ameamua kuifuta machozi familia yake kwa kumwoa dada mkubwa Dorcas. Asanteni sana.
Hii nyimbo ni maalum kwa ajili ya rafiki yetu Angella, Angella Mshindi. Fundi cherehani nishone nguo yangu, usishone vibaya kitambaa changu. Fundi cherehani nishone nguo yangu, usishone vibaya kitambaa changu. Leo kuna sherehe, ndoa ya rafiki yangu Angella mrembo tena msomi hapa kijijini, Angella mshindi.
Fundi cherehani nishone nguo yangu, usishone vibaya kitambaa changu. Fundi cherehani nishone nguo yangu, usishone vibaya kitambaa changu. Leo kuna sherehe, ndoa ya rafiki yangu Angella mrembo tena msomi hapa kijijini, Angella mshindi.
Peter, siamini kama Joel ameamua kunisaliti na kukubali kumuoa dada yangu Dorcas. Kweli Peter?
Si amekusaliti Angella. Kumbuka we haupo, umekufa. Alafu Dorcas ni mchawi.
Sasa nitafanyaje Peter? Maana hata nikirejea kwenye familia yangu hakutakuwa na maana yoyote ile.
Kwa hiyo unasema urejeo wako hautakuwa na maana yoyote?
Nahisi kama nitakuwa nimekatisha furaha, kwa sababu kila mtu anajua mimi nimekufa na nimezikwa Peter.
Hapana Angella, hayo ni mawazo yako tu. Acha kujitisha na kukata tamaa. Angella, wewe ni nyota inayong'aa katika utafiti wa Profesa Bushiri.
Miguu myeusi.
Hii nyimbo ni maalum kwa ajili ya rafiki yetu Angella, Angella Mshindi.
Shone